Asante kwa kuendelea kufuatilia Jambo TV ambao tunakupatia update mbalimbali ambazo zinachukua nafasi katika nyanja za siasa, jamii na uchumi kwa ujumla wake. Hatujasahau story ambazo zinahusiana masuala ya michezo sana na burudani, na mara zote tumekuwa tukikupa update ya kile ambacho kinatokea katika maeneo mbalimbali. Hivi karibuni moja ya story ambayo ilikuwa inachukua nafasi kubwa sana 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 ilionekana ni swala la ukimya wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango. Kulikuwa na mengi sana yanazungumzwa, kukawa na mengi sana ambayo yanasemwa, watu wakisema huyu bwana yuko wapi? Anafanya nini? Huko aliko, mbona ukimya umetamalaki? Ikumbukwe mara ya mwisho Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Tanzania alionekana hadharani ilikuwa mnamo Oktoba 31 mwaka 2023 pale jijini Dodoma, wakati ambao alimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, ambao ulifanyika kwa njia ya mtandao, na makamu wa rais alihudhuria mkutano huo kutokea pale jijini Dodoma Ikulu. Na mwisho wa siku baada ya hapo makamu wa rais hakuonekana tena hadharani tangu tarehe 31 Oktoba. Mwezi ukapita, siku zikakatika, makamu wa rais hakuonekana hadharani. Kutokuonekana katika kikao cha baraza la mawaziri ambalo Rais Samia Suluhu Hassan aliliitisha hivi karibuni kulitengeneza maswali makubwa zaidi, watu wakihoji yuko wapi? Baadhi ya picha ziliachiwa kutoka Ikulu kwa sehemu ya wajumbe walioshiriki kikao kile, lakini wale ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine walionekana. Yuko rais mwenyewe, yuko waziri mkuu, wako baadhi ya mawaziri, manaibu mawaziri, watu wakahoji yuko wapi makamu wa rais? Hiyo haitoshi, CCM na wao wakawa na vikao vyao, vikafanyika vikao vya kamati kuu, vikafanyika vikao vya halmashauri kuu. Kwa nafasi yake makamu wa rais moja kwa moja ni mjumbe katika vikao maalum, hasa vile vikao vya ngazi vya juu kabisa CCM kama mjumbe wa kamati kuu. Lakini hata hivyo, licha ya viongozi waandamizi wa CCM kushiriki vikao hivyo ambavyo vilifanyika Dar es Salaam, Dr. Mpango hakuwepo. Hiyo haitoshi, suala la janga la Hanang na madhara ambayo yamejitokeza kule maeneo ya Katesh mkoani Manyara ni swala lingine ambalo lilitengeneza maswali mengi zaidi. Hata sisi hapa Jambo tulichapisha makala kadhaa kuhoji yuko wapi Dr. Philip Isdor Mpango? Kwa nini serikali imekuwa kimya kuhusiana na jambo lake? Baada ya mengi zaidi, hatimaye hii leo makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango ameonekana akishiriki baada ya Jumapili katika kanisa Katoliki parokia Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska iliyopo maeneo ya kiwanja cha ndege Dodoma siku ya leo ya Disemba 10 mwaka 2023. Ingawa awali siku za nyuma Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alieleza kwamba tupuuze ule uzushi na mvumo uliokuwa unaendelea katika mitandao ya kijamii kwa kuwa makamu wa rais yuko nje ya nchi kikazi. Hata hivyo, wengi walihoji kwamba huko nje ya nchi ni nchi gani? Kazi gani amekwenda kuifanya? Je, hiyo kazi ni ya siri? Na kama ni ya siri, kiongozi wa umma anaendaje kufanya kazi ya siri ambayo wananchi wake hawapaswi kujua wakati ameenda huko kwa niaba yake? Lakini wakati yale yanatokea, rais alifanya ziara kadhaa za nje ya nchi na ndani ya nchi, ikiwemo ziara ya karibuni aliyoifanya kule Dubai. Wakasema ziara ya rais kwa nini inakuwa wazi na ya makamu wa rais haiko wazi? Hayo yote ni maswali mengi ambayo yaliibuka, lakini mwisho wa siku kuibuka kwake kanisani kumemaliza mgogoro wote ambao wa maswali na mitanziko ambayo iliyokuwa imejitokeza. Lakini bado maswali naamini yanaweza yakaitokea kwamba alikuwa wapi?